Wa yustahabu an yakuna dhabhu alaqiqati fi lyaumi sabi'i, na imependekezwa kumchinja yule mnyama wa aqiqa iwe ni ile siku ya saba, min yaumi lwiladati, kutokamana na siku aliyozaliwa mtoto. Wa huwa madhhabu ljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulamaa wote. Ile siku ya saba ndiyo anatakiwa yule mtu afanyiwe aqiqa kwa mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kulifanya hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdil Barr, kitabu nambari 1 ukurasa 425, wa fi Rawdati Talibin kitabu nambari 3 ukurasa 229, wa fi Linsafi Lilmardawi kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 80. Sikiliza vizuri maneno haya. Wa an Samurata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Samura radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, alghulamu murtahanun biaqiqatihi, mtoto amewekwa rehani kwa kupitia akika yake. Nini maana ya rehani? Mpaka tujue mtoto kawekwa rehani kwa kupitia akika yake. Kwa mfano, una shida imekukumba, unataka kwenda kuitatua na inahitaji fedha nyingi, mfano 30,000, 40 mpaka 50. Ukawa una kifaa chako, ima friza, ima TV, ukaipeleka kwa jirani ambaye unahisi ana uwezo wa kukupa zile pesa, ukamwambia jirani yangu, wewe, mimi nahitaji kwako unisaidie, lakini katika kunisaidia naweka kitu kwangu kwako wewe kama dhamana, nakupa hii friza yangu, unipe 50,000 nikafanyie mambo yangu. Nikishapata 50,000 zako baada ya kutatua shida yangu na kuletea 50 zako, kisha alafu unipe friza yangu. Huku ndio kuweka rehani kitu. Sasa huyu mtoto ambaye anazaliwa huwa yuko kwenye rehani kwa kupitia ile hakika, unatakiwa umkomboe. Sasa utamkomboa kwa kupitia nini? Utamkomboa kwa kupitia hii hakika. Ndiyo hapa Mtume anasema alghulamu murtahanun biaqiqatihi, mtoto amewekwa rehani kwa kupitia hakika yake. Yudhbahu anhu yauma sabi'i, anatakiwa achinjiwe mnyama siku ya saba. Wayusamma, na siku ya saba ndiyo anaitwa jina. Wayuhlaku ra'suhu, na siku ya saba ndiyo anatakiwa anyolewe nywele zake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3165. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani At-Tirmidhi kwa nambari 1522.